Naomba Mungu tusifike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutigakinye haha twĩnine tukietha indo cia gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekubariki, amekuambia fanya hili na hili, just do that thing. Bwana Yesu asifiwe. Tukikosa hayo, Mungu tutaenda kuangamia kama huyu mtu Akani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaanza kukimbilia vitu za hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuombe Mungu tusifanye kama huyu jamaa, sababu ukisoma wakati verse 25 and 26, hebu tusomewe verse 25 and 26 tuone what happened to that man.
Yoshua akasema, "Mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo." Ndipo Israeli yote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapika kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake michungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa Bonde la Akori hata leo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona what happened to the family. Walipigwa na mawe na wakachomwa. Even the name of that place ilichange. Bwana Yesu asifiwe. And it was called the Valley of Trouble. Mwathani agocwo. I pray to God asifanye mkuwe example. Mwathani agocwo. Ndakareke mũkorwo example mũtaka. Mwathani agocwo. If God amewambia fanya jambo fulani, usifanye hili, fanya hili. Bwana Yesu asifiwe. We should follow his instruction. Na tukifanya hivyo, Mungu wa uzima atakuwa pamoja nasi, ataendelea kutubariki, ataendelea kutuongoza. Mungu wa uzima